Hii ni Mpenja TV na mimi ni Jenny Kishai, mwenzangu ni Kihone JR. Pembeni yangu hapa niko na mtangazaji wa soka ambaye amebobea katika masuala hayo. Ukimuuliza tu kuhusiana na soka, hata kama alikuwa amelala, ukimwamsha, bwana kuna nini huko kinaendelea kuhusiana na swala zima la soka, atakwambia bwana kuna hiki na hiki. Hata kama ulikuwa ufahamu, lakini mwisho wa siku unajikuta unafahamu na unaweza ukapitiliza. Niko naye Pascal Kabombe, nataka yeye aanze kuniambia kiupande wake kuelekea Dar Derby, Azam FC pamoja na Yanga. Yeye anautazama kwamba utakuwa ni mchezo wa design gani?
Ni mchezo ambao kwa kweli kwanza ukiachilia mbali kwamba watu wengi wanaosubiri, lakini ni mchezo ambao kwa kweli ni wa kuvutia sana, ni mchezo ambao hautabiriki, ni mchezo ambao pia unakwenda kuamua hatma ya nani mbabe kati ya hii miamba miwili kihistoria, kwa sababu katika ligi yetu kuna historia ambayo haizungumzwi, na naomba leo watazamaji wa Mpenja TV waijue hiyo historia, kwa sababu haisemi mimi, acha niiseme ili waweze kuelewa. Kwenye ligi ya Tanzania hakuna timu yoyote ambayo imetai kwenye head to head na Yanga, hakuna, na hakuna ambayo imeizidi Yanga katika head to head. Wote Yanga amewazidi, ukiondoa Azam FC peke yake. Yaani Azam FC peke yake ambao hawajazidiana kwenye matokeo, kwa sababu katika misimu 13 ambao Azam wameshacheza mpaka sasa, wamekutana na Yanga kwenye ligi kuu mara 26, kwa maana zile mechi ya home and away. Katika hizo mara 26 ambazo wamecheza, wametoka sare michezo 8. Azam ameshinda 9, kafungwa 9. Yanga kashinda 9, kafungwa 9. Kwa sare 8, kushinda 9, kufungwa 9 kwa timu zote mbili. Kwa hiyo hakuna mbabe kati ya Yanga na Azam kwenye ligi hii, hakuna. Kwa hiyo mchezo wa Jumamosi hii ndio utaamua kati ya hizo timu mbili nani mbabe. Na kama anashinda Azam ndo anakuwa mbabe pekee kwenye head to head dhidi ya Yanga, yeye kuwa juu, kwa sababu hakuna timu nyingine ambayo ishawahi kufanya hivyo tangu kuanza kwa ligi. Tangu inaitwa ligi ya taifa 65 mpaka 81, inaitwa ligi daraja la kwanza kuanzia 82 mpaka 97, inaitwa ligi kuu kuanzia 97 mpaka sasa hivi. Ukileka head to head ya timu zozote zilizocheza hiyo ligi, Yanga anaongoza, ila na Azam wamelingana. Kwa hiyo hii ndio itaamua nani mbabe wa Dar es Salaam.
Bwana, sasa hivi mwamko umekuwa ni mkubwa sana, tukianzia katika hizi timu, lakini pia tukija katika upande wa washabiki pia, inapokuja swala la Yanga kucheza na Azam inaonekana kama ni bonge la mechi, tofauti na mwanzo watu walikuwa wanachukulia Simba na Yanga ilikuwa inaonekana ni kubwa zaidi. Kwa nini imekuwa hivi kwa mtazamo wako?
Kutokana na jibu la awali ni kwa sababu hakuna mbabe. Yaani huendi uwanjani kwa kutegemea kwamba anashinda Yanga au anashinda Azam. Yoyote anaweza kushinda, na ndio maana wamelingana kwenye kila kitu. Ndio maana michezo ambayo Azam wamecheza Chamazi yote Yanga kashinda. Na michezo ambayo Yanga wamecheza uwanja wa Taifa, Azam wameshinda mara 9. Kwa unaweza kuelewa katika hizo mara 9 Yanga michezo yao ya nyumbani kwa maana ya uwanja wa Benjamin Mkapa wameshinda mara 7, mara 2 wameshinda Chamazi. Kwa hiyo Yanga anaweza kushinda Chamazi, Azam anaweza kushinda Taifa, na wamelingana kwenye kila kitu. Kwa hiyo hilo jambo ndio limesababisha hii mechi kuwa na mvuto, haitabiriki, imeanza kuwa kubwa na inazungumzwa sana kwa sababu yoyote anaweza akashinda. Kwa hiyo hilo ndio limesababisha yote hayo, lakini ni mechi ya kihistoria. Mechi ya kihistoria kwa sababu ndio inakwenda kutengeneza mbabe kati ya hao wawili. Na kama anashinda Azam ndo anakuwa mbabe pekee kwa Yanga kwenye head to head Tanzania.
Bwana, ligi hii unaitazamaje? Kwa sababu unaona pale kwa hizi ofa zilizokuwepo hapa kila mmoja anasema bwana mimi nataka niwe kidedea nani. Wewe unaitazamaje hii?
Kikubwa ni kwamba timu nzima kwa maana wachezaji, benchi la ufundi na uongozi wanataka shilingi ngapi kutoka kwenye ligi hii, wataamua wenyewe kwa kuchagua nafasi. Maana ukishika nafasi ya kwanza una milioni 500, ukishika ya pili yani zinatiririka mpaka hiyo nafasi ya huku chini, mpaka ya playoff wanapewa milioni 20. Kwa hiyo mnataka shilingi ngapi? Ndio mnaamua. Sasa kila mtu anataka kubwa, kwa sababu kila mtu anataka hela nyingi. Ndio maana ligi imekuwa ngumu, haitabiriki, na kila mtu ukimwona anacheza, anacheza kweli. Timu ngumu kama Tanzania Prisons unashangaa inafungwa goli 3 nyumbani na Biashara, si kitu ambacho tumezoea. Lakini wanatoka hapo wanakwenda kucheza na timu ya Mbeya Kwanza, unategemea baada ya kuwashinda Prison wangewafunga nyingi Mbeya Kwanza, wanatoka 1-1. Kwa kila mtu yuko vizuri, yuko strong, na kila mtu anatamani nafasi za juu, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ili ile bonus iwe kubwa zaidi waweze kuendesha timu zao. Hilo ndio limesababisha ligi kuwa ngumu. Yaani pesa ambayo Azam TV wameweka ndio zinasababisha ligi imekuwa ngumu na nzuri.
Mimi nataka nifahamu sasa kiupande wako, toka sasa hii ligi ya NBC imeanza, ni goli gani ambao ulitangaza ukasema leo ili goli, si hata ulivyoenda kulala ukasema leo nimelala vizuri?
Goli alofunga, kwa sababu unajua mimi nimetoka mechi moja ya KMC na Yanga, na Na nimetangaza mechi ya KMC tena na Kagera Sugar, ndio mechi ambazo nimekwenda uwanjani kutangaza. Kwa hiyo katika hizi mechi mbili ambazo nimezitangaza, goli la Faisal, goli la pili dhidi ya KMC kule Songea.
Katikati ya dimba Faisal cheza na Yakuba Kibwana amepita, Mayele amewahi mwenyewe. Faisal, Faisal! Oh mama, Faisal ameachia fantastic shuti ambalo ni zaidi ya kifaru. Kombora lake hili kombora ni zaidi ya kombora la kifaru. Golikipa angethubutu kufuata, pengine ambulance ingefanya kazi yake. Alikunguta shuti la mwanzo lile, Mayele akaingilia mchezo akapata goli yeye. Sasa ameamua kusahihisha sawa sawa. Faisal Salum Abdallah Fei Toto Tototo ajigijigiji anawaambia tulieni, tulieni.
Lile goli kweli.
Kwa nini?
Yani unajua kuna goli afu kuna goli kweli. Ile ni goli ambalo hata kama umefungwa wewe mwenyewe unaona hili tumefungwa, unachukua mpira unaweka kati. Yani sio mpira ambao unaweza kusema tumeotewa au tumeonewa labda na mwamuzi, labda ilikuwa sijui offside, sijui. Hakuna mazingira yote ya kulalamika, ni goli na ni zuri, shuti la mbali. Kwa kweli wala huwezi kumlaumu golikipa wala mabeki kwa goli la namna ile ambalo halina utata wowote na ni zuri kwa mtu ambaye ameshapiga mashuti kama mawili nyuma kabla, moja ile Mayele akafanya reflection akafunga yeye, nyingine ilitoka nje. Ilikuwa ni goli zuri sana. Mpaka sasa katika hii michezo ambayo wamecheza, nimetangaza mimi kama michezo mitatu, lile goli ni zuri.
Kwa mfano unajua sasa leo nipo kwenye ratiba, yani wewe ndio upo kwenye ratiba ya kwenda kutangaza mpira kwa siku hiyo. Kitu gani cha kwanza huwa unakifanya kuweza kuhakikisha kwamba mpaka kuanzia mwanzo wa mchezo mpaka unakwisha mchezo una perform vizuri?
Kitu cha kwanza lazima ujue ni mashindano ya namna gani unaenda kutangaza. Ni ligi kuu, ni kombe la shirikisho, ni mechi ya kimataifa, ni timu ya taifa, ni ligi ya wanawake, yani kwanza ni mashindano gani? Hilo ni jambo la kwanza. Kwa okay, ni NBC Premier League, unaandika nani na nani wanacheza? Wanacheza fulani na fulani, sawa. Uwanja gani? Uwanja fulani. Kuna historia gani ina link hapo kati ya hizo timu na uwanja? Unaandika nani mbabe kati yao wawili, yani ile head to head, nani kamfunga mwenzake, unaandika. Kwenye uwanja huo unaenda kutangaza nani kamfunga mwingine mara nyingi zaidi, unaandika. Wachezaji gani ambao michezo iliyopita walikuwepo na sasa bado wapo, au wamehama upande huu wameenda upande wa pili, unaenda unaweka. Matokeo yoyote ikitoka sare au mmoja akifungwa, kufunga au kufungwa kunaamua nini kwenye huo msimamo wa ligi. Yani hivyo ni vitu lazima ujue. Kwa timu ikipata goli unaanza kutabiri mwenyewe kwamba wakibaki hivi watashika nafasi kadhaa, kwa kufunga hapa wanashuka nafasi kadhaa. Yani unakuwa na hiyo awareness ya kila kitu, yani unakuwa tayari kichwa kiko loaded, kwa sababu watazamaji wanakuangalia na wanakuamini wewe. Unajua mtazamaji na msikilizaji atakachosema mtangazaji ndo kweli. Yani ukisema wewe ubishi mtaani unaisha. Hapa na hivi na hivi, unaambia hapana, Kabombe alisema. Kwa wanakuamini. Sasa ili uaminike lazima uwe na takwimu sahihi. Kwa kifupi ni kujiandaa na takwimu za kila kitu kuelekea kwenye mchezo.
Bwana, mimi nikushukuru sana na kazi njema.
Na nyie pia kazi njema, mnafanya kazi nzuri sana, hongereni, mko vizuri.